Umoja wa Watanzania Waadventista waishio Marekani na Canada TAUS kupitia idara yake ya vijana umewakutanisha vijana wakubwa wa umoja huo kutoka katika majimbo matano ya nchini Marekani katika mkutano uliofanyika jijini Houston, Texas. Ughaibuni Leo ilipata nafasi ya kuhudhuria kwenye mkutano huo uliowaleta pamoja vijana wakubwa wa TAUS zaidi ya 20 na kushuhudia yaliyojiri.
Naam, popote pale unaposikiliza, tuko hapa katika mkutano wa vijana wa TAUS ambao tumeufanya mwaka huu 2022 Aprili. Tumeanza tangu jana, tupo leo mpaka siku ya kesho. Kama unavyoona vijana nyuma yangu hapa, bado wanaendelea na masomo mbalimbali ambayo yanahusu mahusiano, kazi na kujitegemea. Ni masomo mchanganyiko ambapo wanajifunza kwa pamoja kwa kushirikiana na vile vile kuhakikisha kwamba wana share kile ambacho kila mmoja wapo kwa taaluma yake ambayo amejifunza na kazi anayoifanya, nini ambacho mwingine ambaye hajafanikiwa ama namna ambavyo anaweza kufanikiwa kupitia taaluma mbalimbali na ujuzi tofauti tofauti. Mbali na hayo, yako mengine mengi ambayo tunaendelea kushughulika nayo katika kujifunza kwenye mkutano huu. Yote kwa yote ni kwa ajili ya kusaidiana kwa pamoja kimaisha, kiroho, kiafya, lakini pia na kimwili. Yapo mengi, kwa mfano upande wa mahusiano, na naamini si mimi tu, hata na wenzangu pia katika upande wa mahusiano, namna gani ambavyo kijana anaweza kutafuta mwenzi katika njia sahihi, lakini vile vile kama una mwenzi, njia gani ambayo unaweza kutumia kuwa na mwenzi wako katika hali ya kuelewana, kuzungumza vizuri, kwa maana ya kwamba mawasiliano yaliyo sahihi ambayo hayaleti mgongano katika familia na mwendelezo wa mahusiano kufikia hatua ya ndoa ama ndoa kuendelea kudumu ikiwa na furaha ndani ya Yesu.
Tunafahamu kwamba umeoa. Kwa nini ulienda kuoa Tanzania na usioe hapa Marekani?
Swali zuri sana. Sababu ambayo ilifanya mimi niamue kwenda kuoa Tanzania na sio huku, sio kwamba sikuweza kupata wa kuoa huku, lakini kwa namna ambavyo mimi yule ambaye namhitaji katika maisha yangu na yale ambayo nahitaji, ambaye naona nafaa kuwa mwenzi wangu katika vipengele vile ambavyo mimi na vihitaji, basi moyo uliweza kuvutwa na kumuona Tanzania na si huku. So na uhakika kabisa kama angelikuwa yupo huku huenda ningemuoa akiwa huku, lakini kwa sababu imetokea kwamba alikuwa yupo kule, basi ndio maana nikaenda kwa
Kuna faida yoyote ya kuoa mtu ambaye mnatoka nchi moja?
naamini, na haya ni mawazo yangu kwamba kuna faida.
Kwa mfano zipi?
Faida hizi nitazingatia vitu tu viwili, huenda labda vitatu. Moja ni mtu ambaye utakuwa unaelewana naye. Kwa hiyo kwa tamaduni zetu za Kiafrika ni wazi kwamba kuna vitu ambavyo tunaelewa, hususani nitazungumzia upande wa majukumu kama kijana wa familia. Katika familia nyingi za Kiafrika wengi tunaelewa kwamba unapozaliwa ni kama umezaliwa na majukumu tayari ya kifamilia. Unapokuwa kuna vitu lazima usaidie nyumbani. Sio lazima mpaka uombwe, lakini unaona uhitaji nyumbani. Kwa hiyo pale unapofanikiwa unahakikisha kwamba unasaidia na watu wa familia yako. Sasa kwa wenzetu katika kwa miaka yote ambayo mimi nimezunguka, tamaduni za wengine ama za wenzetu, asilimia kubwa ambayo nimepata kukutana nao, mnapooana maisha yanakuwa ni yako na mke wako. Kwa hiyo wengine wanaohusu mke wako na wanaokuhusu wewe kama mume, hayo hayawahusu ninyi wawili. Mnaanzisha maisha yenu wenyewe na kuendelea. Sasa hiyo inaleta shida kwetu sisi. Kwa mfano mimi ningeoa mtu mwenye tamaduni hizo, ingelikuwa ni ngumu kwangu pale ambapo aidha mmoja kati ya mwanafamilia atahitaji msaada kutoka kwangu ama nitahitaji kuisaidia familia, nisingeliweza kuisaidia familia kwa sababu asingenielewa na mwanzo ungekuwa ni mwanzo wa ugomvi. Lakini kwa mtu ambaye mmetoka sehemu moja, mnaelewana kwa sababu ya zile tamaduni za kwetu. Kwa hiyo ni rahisi hata unapomhusisha kwamba kuna jambo linahitajika nyumbani kufanyika na anahitajika kusaidia, mnafikiana vizuri na anakuelewa kwa sababu anajua utaratibu huo. Lakini pili, inasaidia na kuelewa kwa haraka, mnaelewana kwa haraka kwa sababu ya zile background, yale niseme kwa Kiswahili nitumieje, kule ambako mmetoka, kama nilivyosema awali kwamba tamaduni.
Tamaduni nyingi za Kiafrika zinashabihiana, hazijapishana sana. Kwa hivyo ni rahisi kujua yale yanayohitajika kwa upande wa ukweni kwa haraka zaidi na kuyafanya kwa usahihi, japo inaweza sio kwa usahihi wa 100%, lakini unakuwa na sehemu nzuri ya kuanzia ambayo inakuweka mahala pazuri tofauti na wengine ambao tuko tofauti kitamaduni.
Hili kongamano ambalo limewaleta hapa Texas, kwa maana ya Houston, unafikiri kwamba lina umuhimu gani kwa ninyi vijana wakubwa wa Umoja wa Watanzania Waadventista wanaoishi hapa Marekani?
Naam. Kama unavyoona t-shirt yangu hapa, kuna maneno yameandikwa hapa chini. Sita tafsiri moja moja baada ya lingine katika hii t-shirt, lakini kwa nini tumetumia haya maneno na kwa nini tukutane na kwa nini umuhimu? Kama nilivyosema awali ya kwamba tunapokutana namna hii tuko kwa taaluma tofauti tofauti. Sisi wote ambao mnatuona hapa tuna kazi tofauti tofauti. Kuna wanafunzi ambao wanaenda kuwa wafanyakazi wa baadaye, lakini kuna ambao ni wafanyakazi ambao wako makazini kwa taaluma tofauti tofauti. Kwa hiyo wale ambao wako wanafunzi wanapata fursa ya kuzungumza moja kwa moja na wale ambao tayari wako kwenye field, wale ambao wako tayari wako kwenye kazi. Kwa hiyo ninapokutana na mtu ambaye yuko shuleni ambaye anasoma taaluma ama yuko kwenye mchepuo wa taaluma ambayo naifanya mimi kazini, ni rahisi mimi kuwa mentor wake na kumsaidia njia sahihi ambayo anaweza akaitumia, especially kama tunavyojua wote kwamba wengi huku tunapokuja kuna mwanzo. Kwa hivyo mtu anapokuja ukimsaidia kumwelekeza, ni nchi ngeni kwetu. Sisi si wazawa hapa, ni nchi ngeni kwetu. Kwa hiyo vipo vitu vingi sana vya kujifunza ili kuweza kuingia kwenye mfumo wa hii nchi. Sasa kwa mimi ambaye tayari nimeshapata nafasi kwenye kazi, kwa mtu ambaye anaanza shule ni rahisi kumwambia njia sahihi ambazo anaweza akapita na akafanikiwa. Lakini vile vile naweza nikakutana na mwingine ambaye katika upande wa taaluma yake ama upande wa kazi anayoifanya anaweza aka mathalan kama ni mambo ya kibiashara, anaweza akanieleza vile ambavyo anafanya kule na mimi nikavutiwa, nikawekeza kwenye hiyo biashara ama nikafungua biashara kama hiyo. Kwa inakuwa ni kusaidiana kama nilivyosema awali, kusaidiana kiroho, lakini pia kusaidiana katika mambo ya finance, mambo ya kifedha, lakini pia na mambo ya kazi na taaluma ambazo tunazifanya, ikiwa ni pamoja na shule na wale ambao wako makazini, wapi ambapo kuna kazi nzuri ambayo inalipa vizuri na vitu kama hivyo.
Wewe ni kijana mkubwa kwenye TAUS. Nafikiri miaka 10 ijayo TAUS mnaiona wapi?
Kama vijana tunafikiria kuipeleka TAUS kuwa kitu kikubwa, kwa maana ya kwamba isiishie tu kuwa ya watu wachache, lakini iwe na impact kubwa, iwe na matokeo chanya kwa jamii, kama ambavyo moto wake jinsi ulivyo, iwe na matokeo chanya, iwe ni taasisi yenye kutengeneza vijana wadogo wanaokuwa, ili baadaye wanapokuja kuwa wakubwa ama watu wazima kwa nafasi za juu waweze kusimamia hii taasisi katika kufanya mambo makubwa. Projects ambazo tunashughulika nazo za nyumbani kama TAUS zinahitaji nguvu kazi, lakini zinahitaji pia kuwezeshwa kifedha. Sasa basi ili TAUS iweze kufanikiwa kuwawezesha watu ambao ni scholarship pamoja na wengine, lazima hawa vijana ambao wako shule, tunataka tuweke nguvu kwenye vijana ambao wako shule na ambao wako makazini, ili wanapokuwa wawe wanakuwa na ile spirit ya kuipeleka TAUS mbali, lakini pia kuwasaidia katika kazi, vikwazo mbalimbali, ili baadaye waweze kuwa na uchumi ambao umesimama ambao utakuwa unaweza kuwafanya waendelee kujitoa zaidi kwa ajili ya TAUS. Lakini mbali zaidi kuwa na viongozi bora wa TAUS na wanachama bora wa TAUS, ili kila nia yetu na mkakati wetu kama vijana ni kuhakikisha kwamba kila kijana anayekuja katika nchi hii ambaye ni Mwadventista Msabato anayetokea Tanzania, anapokuja hapa asipotee ndani ya miji. Tuwe karibu kama kitu kimoja, kama familia, ili tufanye kitu kimoja kusaidia kazi ya injili nyumbani, lakini pia kusaidiana sisi wenyewe kama vijana katika kujikimu katika maisha ya kila siku.
Nafahamu kuna huenda tunavyozungumza hivi sasa kuna kijana ambaye anataka kuja Marekani, ni Mwadventista Mtanzania, na huenda hivi karibuni ameshakuja, lakini hajui chochote kuhusu TAUS, na pengine unashauri nini kwa watu kama hao?
Kwa sababu maisha ya huku Marekani ni tofauti kabisa na Tanzania.
Umesema vizuri sana na ni pointi ambayo ni ya kweli. Hata mimi nakumbuka awali nilipokuja hapa sikujua kama kuna Tausi. Ilinigharimu nguvu kubwa kutafuta Tausi ilipo, na nadhani tutaelekeza nguvu kama vijana kwa upande wa vijana, lakini pia tutaongea na wenzetu ambao wako ngazi za juu katika taasisi ili tuwekeze nguvu katika kuwatafuta pale. Lakini wakati mwingine inakuwa ni ngumu kujua nani yupo. Kwa hiyo labda nitoe rai kwa Mwadventista Msabato yoyote ambaye anatokea Tanzania anapokuja Marekani, apite website zipo, apitie kwenye website, aingie kwenye social media kwa jina la Tausi. Wewe andika tu pale Tausi Inc, utapata mawasiliano kuanzia viongozi wa ngazi ya juu mpaka viongozi wa ngazi ya chini ambao watakusaidia kuungana na kundi dogo hili, na kwa pamoja tutalifanya kuwa kundi kubwa na kuleta maendeleo chanya.
Rebecca Mtinga na Daktari Frenki Kusaga ambaye ni kiongozi wa idara ya vijana ya Tausi Taifa wanaeleza umuhimu wa mkutano huo kwa vijana.
Kwa kweli hii ni event ambayo tulikuwa very excited kwanza baada ya kuiplan, na tunashukuru finally imefikia hii siku. Tumekuwa na discussion nzuri sana, tume hang out pamoja, tumejifunza mambo mengi sana na bado tunajifunza kama ambavyo unaona huko kwa background. Hatutamani iishe kusema ukweli, na tumepanga hizi event zitaendelea. Yani huu ni mwanzo, tutaendelea hivi hivi na moto huu huu, wala hatutaacha. So kama umemisi event, mimi nataka kukwambia next time usikose. Ni event moja ambayo imetufungua macho sana sisi kama vijana. Tumejifunza mambo mengi sana katika kila aspect ya maisha ya spiritually, in relationships, socially, mambo ya kazi and all that. So ni event nzuri sana kwa kweli. Hey, kwangu peke yangu kwanza ni ile togetherness, kwa sababu kama ambavyo unafahamu maisha ya Marekani ni tofauti sana na nyumbani. Yani kusocialize, hatu socialize sana most of the time kwa sababu tunakuwa kazini, nyumbani, kazini, nyumbani, ukija kanisani that's the only day we have. So kukutana sisi kama vijana peke yetu, kwa sababu most of the time tunakuwa na watoto, watu wazima, nini na nini, lakini hivi tumekuwa vijana wote, tumekuwa kama na get together hivyo, tuna share ideas, vitu kama hivyo. Hiyo ni kitu kimoja sana ambacho nimekipenda.
Sio jambo ambalo linakubalika katika familia nyingi za Kiafrika kwamba binti aishi peke yake, lakini huku Marekani ni kitu cha kawaida kabisa.
Yeah.
Na je, hilo nawe mmelizungumzia kwamba mnawezaje kuwa katika hali hiyo na msijiingize katika mambo ambayo yasiyofaa?
Kwa kweli nadhani hapo ni swala la accountability na responsibility, kwa sababu wewe kama mtu mzima unajua nini kimekuleta hapa. Umetoka nyumbani, umeacha familia yako. Kuna wenzetu ambao wako na wazazi wao hapa, bado labda wanaishi na wazazi wao ama wameamua kuanza maisha, lakini kwa wengi wetu tu wazazi wetu wapo nyumbani. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kutafuta, yani sasa ni kutafuta kusaidia familia zetu na kujisaidia sisi wenyewe kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Kwa hiyo unapofika hapa lazima uhustle, utafute kazi kwa sababu you have bills to pay. So lazima utatafuta nyumba uishi peke yako, kama utatafuta roommate. Yani ni experience ambayo kwa wengine ni mingeni, kwa wengine labda walishawahi kuipitia kidogo labda wakiwa chuo, lakini si ile completely mbali na wazazi. So tumekuwa kwa kweli kiakili imetukuza sana. So kwa mtu ambaye anataka kuja hapa ama ndio brand new amefika, mimi nitamwambia a socialize na watu, ajuane na watu, kwa sababu hii nchi ukiwa peke yako huna jamii. Yani jamii ni kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana. Kwa hiyo kama mimi binafsi jamii yangu ya Watanzania, wa Kenya, hii tu East African Community imenisaidia sana. Katika swala dogo unaweza kuwa saa zingine una shida ndogo tu na huna namna, lakini una jamii. Kwa hiyo ukijiengage na watu, ukafahamiana na watu, mtu akiwa na shida show up, hata kama una pesa ya kumsaidia just show up. Ile the socialization ile ndio itakusaidia hata wewe mwenyewe ufahamike, hata siku una shida everybody will be there for you. So hiyo itakusaidia, na hiyo socialization vile vile inakusaidia kuondoa msongo wa mawazo kuliko kuwa peke yako ndio utakuwa depressed. So
Nini wito wako kwa vijana wa kike wa Tanzania ambao hawajajiunga na Tausi?
kwa kweli excuse me, kujiunga na Tausi kwa kweli hiyo sidhani kama ni option. Kama wewe ni Mtanzania na ni Mwadventista Msabato na uko hapa United States, wewe ni mwanachama wa Tausi. So you need to be an active member kwa sababu that's why Tausi is there. Like Tausi is there for all of us. So you should just join us. Viongozi wapo kila mahali, kila state ina uongozi wake. Sisi tuko Texas, tuna uongozi wetu. Na mtu yoyote ambaye utamwambia unataka kuwa active member wa Tausi, yani utakaribishwa kwa mikono yote minne. So kama hujajiunga Tausi, huu ndio muda.
Kwa kutambua kwamba sisi binadamu vijana ni viumbe ambavyo tunaishi na kufurahi kwa kuwa katika jamii. Umoja wetu wa Adventista waishio Marekani, tumeandaa mkutano huu kama sehemu ya kuleta vijana kwa pamoja, kujifunza changamoto ambazo tunakutana nazo katika nchi hii ya Marekani, lakini pia kujifunza yale mambo ambayo tunafanya vizuri, jinsi ambavyo tunaweza kufanikiwa kama vijana ambao tumeshikilia bendera ya Kristo, lakini pia kufahamiana kwa sababu nchi hii ni kubwa na Adventista wa Sabato wa Kitanzania waishio Marekani kwa sasa bado tumetapakaa katika nchi hii. Kwa mkutano huu umekuwa ni nafasi nzuri ya kutuleta pamoja na kuwa katika hali ya jamii kwa pamoja, tukijifunza neno la Mungu na tukufurahia mibaraka ambayo Mungu ametupatia. Kwa kweli nilichojifunza kwa vijana ni hali ya furaha ya kuwa pamoja. Toka siku ya kwanza nilivyofika, nimeona watu wanafurahi kuona vijana wengine, wanafurahi kula chakula pamoja na watu wengine. Tulipata nafasi ya kujiandaa siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni, na mimi furaha yangu kubwa ambayo nimeiona na nimejifunza ni ya kwamba kuna furaha kubwa ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Na kwa kupitia mkutano huu tunadhamiria kufanya jitihada zaidi za kuongeza umoja kati ya vijana wa Adventista wa Sabato waishio nchini Marekani.
Pengine kiu hasa ya hawa vijana ambao asili yao ni kutoka Afrika ya Mashariki kwa maana ya Tanzania, ni nini hasa ambayo mmeiona kwenye mkutano huu?
Kingine zaidi ni kwamba mkutano huu ulikuwa sio tu kwa Watanzania. Tumekuwa na marafiki kutoka Kenya, tumekuwa na marafiki, mnenaji wetu ametoka, mmoja mnenaji wetu wa masuala ya mahusiano ametoka Zimbabwe na ameweza kuja na familia yake. Kwa hiyo nimeona kwamba ile hali ya kuwa Waadventista wa Sabato wasafiri kwenda mbinguni, ile hali ya kutokea upande wa Afrika Mashariki umeweza kutuleta kwa pamoja na tumeweza kuishi kama ndugu, kama kaka na dada. Baada ya mkutano huu, mikakati ambayo tunaipanga ni kufanya mkutano mkubwa zaidi wa retreat ya vijana na pia kufanya mikutano midogo midogo. Najua kuandaa mkutano mkubwa unachukua muda mrefu, lakini kufanya mikutano midogo midogo katika kanda ili kuongeza umoja, upamoja kati ya vijana ambao tunaishi huku wa Kiadventista wa Sabato.
Nini hasa ambayo ni changamoto kubwa kwa vijana hawa wa Kiadventista wanaoishi hapa Marekani wa Tanzania?
Changamoto kubwa katika nchi hii ya Marekani, nchi hii inakwenda kwa kasi sana. Kazi, shule na hivi ndivyo vitu ambavyo vijana wanashughulika navyo sana katika umri huu. Kwa hiyo maisha yanakwenda kasi sana, na athari yake ni kwamba mara nyingine vijana tunakosa muda wa kuwa pamoja na vijana wenzetu, lakini cha hatari zaidi, kwenda kwa kasi hiko kunaweza kukatufanya hata tukakosa uhusiano ule wa karibu na Mungu. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa na tunaiona katika masuala ya kiafya. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunajitahidi sana kupambana nayo, na moja ya njia ya kupambana nayo ni kuongeza mikutano namna hii ili kuwaleta vijana kwa pamoja. Mimi ushauri wangu kwa kweli ni kwamba jamani, Waadventista wa Sabato ambao mpo huko wa Kitanzania, kama umekuja upo chuo, kama umekuja ama umezaliwa, umetoka Tanzania umekuja huku muda, tutafute nafasi tuwe katika hali ya jamii. Kuna raha, kuna furaha kubwa ya Ya kuwa na umoja kati ya ndugu ambao tunatokea katika sehemu moja, kukaa kuongea Kiswahili, kuimba nyimbo kwa Kiswahili, kumarch kwa nyimbo za Kurasini, kuna furaha kubwa. Kwa hiyo kama kuna Mwadventista Sabato ananisikiliza sasa hivi, naomba tutafutane tuweze kuconnect na vijana wote ambao wako Marekani kwa ajili ya kuongeza umoja kati yetu.
Ama kwa hakika vijana ni taifa la leo na kesho, na wahenga walisema fainali uzeeni. Kumbuka kusubscribe na kututumia ujumbe. Twakutakia heri ya hii leo.